Tayari niko huru Jombi. Naomba nimwite Dada Veronica. Dada Veronica, naomba uje unisaidie kushuhudia shughuli yetu hii ya leo. Veronica David. Naomba nisaidie kushuhudia watu walioko humu ndani, makuu yaliyofanyika siku ya leo, utukufu uliotendeka humu ndani, raha na furaha tulionayo wana Don Bosco na Wakatoliki kwa ujumla.
Kwa kweli siku ya leo ilikuwa ni ya furaha sana. Tulichokipanga na tulichokitarajia ni sawa, tumefurahi, watu wamekuja, shughuli yetu imeenda vizuri kwa amani, bila ugomvi wala chochote cha ajabu kutokea. Tunashukuru Mungu, shughuli yetu imeenda vizuri, tumefurahi kwa kweli. Tulitarajia, tulitamani tukio litokee siku nyingi, hatimaye tumelifanikisha. Asante Mungu kwa hili, yani tuko na furaha kwa kweli.
Asante, asante, asante. Naomba nimwalike mtu mwingine pia. Naomba nimwalike mtu mwingine pia. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, niko na mwanakwaya.
Umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki uzinduzi wa siku hii ya leo?
Kwa kweli ni furaha, na albamu hii ni ukumbusho mkubwa sana ambao ulitupa nguvu sana kipindi cha nyuma kidogo. Historia fupi kuhusiana na hii album, tuliingia kwenye mashindano ya CPT, ambapo kwenye mashindano hayo ya CPT kwa ni Msimbazi. Kwa hiyo for a few time ambapo tulipoperform, in short kila mtu alikuwa na uoga wa performance hiyo, lakini much appreciation kwa Mwalimu Kisoki ambao alitupa nguvu ya kuperform na tuliperform kwa moyo, na kizuri zaidi ni kwamba tulifanya vizuri na tulishinda mashindano hayo, tukawa kwanza kati ya kwaya zingine zote. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kati ya wote tulipata bahati ya kuweza kurekodi albamu hii kule kutoka kwa Nandi Studio kutoka Galaxy Pro ipo Tabata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliofikia, na tunaahidi kuwa watumishi wema katika kuinjilisha Injili kupitia uimbaji. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu asimame na sisi siku zote. Ni furaha kubwa kufanikisha swala hili, tumekaa nalo muda mrefu, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu tumefanikisha, na kikubwa zaidi tumefanikisha katika kipindi cha Utatu Mtakatifu.
Aise, kwanza nikupe hongera kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika kazi hii ambayo siku ya leo tumezindua. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulianza na hii kazi tangu inaanza kurekodiwa, sio? Baada ya kupewa ofa na Galaxy Studio baada ya kushinda tamasha la wanavyuo wa kanda ya Dar es Salaam, si ndio? Labda mlipata ugumu kiasi gani kuikamilisha audio kabla ya hii video ambayo siku ya leo tumeizindua? Nakushikia mic. Nakushikia.
Okay. Ugumu kikubwa zaidi ni kwenye kwaya yetu, 100% ni wanafunzi. Kwa kila mtu anakuwa na ratiba yake, maana ni course tofauti. Kwa ugumu uliokuwepo ni ile kutukutanisha wote kwa pamoja, kwa sababu tulikuwa tunarekodi kwa siku tofauti. Sometimes ni weekend ambayo inatupa urahisi zaidi kukutana, lakini siku ambazo ni siku za wiki zinakuwa ni ngumu zaidi kukutana kwa ajili ya kufanya audio. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na msimamizi wetu Mtakatifu Don Bosco tulifanikisha hili swala.
Umekuwa miongoni mwa wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco tangu ambapo umejiunga na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Tangu umeanza kuimba kwaya, pengine kwaya imewahi kuathiri ratiba zako za masomo au pengine mitihani ukafeli kwa sababu unahudhuria kwenye mazoezi ya kwaya?
Kwa 100% hapana, kwa sababu
Hajawahi kukwamisha katika kuhudhuria katika shughuli zako za kiuimbaji.
Mungu ni mwema kila siku kwangu, especially zaidi nilipojiunga kwenye kwaya Don Bosco nimeshuhudia mengi sana ambayo naweza nikatoa kama shuhuda. Ni mambo makubwa sana ambayo yamejitokeza kwenye maisha yangu baada ya kufanya maisha yangu, yani kufanya kwaya kama sehemu ya maisha yangu.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, anaitwa dada Witness Mafuru, ni dada ambaye nampenda na anajua kabisa kwamba nampenda, na kwa faida ya watazamaji basi ni dada yangu ambaye nampenda, mimi ni mwalimu wake. Amekuja amenikuta katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, tumefanya utume kwa pamoja, amemaliza, tuko mtaani pamoja. Yote kwa yote namshukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu ni mwema, nakupenda sana dada yangu, na mtazamaji unajua kwamba nakupenda sana. Nakutakia utume mwema. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa